Bwana Yesu apewe sifa. Tena Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo aliye hai. Upo vizuri? Upo vizuri? Basi tusalimiane hewani namna hii. Kama uko sawa. Amen. Kama uko vizuri tunasalimianaga namna hii. Inatosha sana. Naweza nikamaliza mkutano tusisalimiane kabisa na mkono mpaka nikaondoka, lakini hii ni salamu tosha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya neema yake iliyo kubwa, hata tunaonana leo mwaka mwingine. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa mwaka jana tulipokutana hapa, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 7. Mungu ameturejesha tena, tumekutana mwezi wa 5. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la kwanza ni washukuru sana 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 kwa namna ambavyo mmeandaa mapokezi na huduma zote mbalimbali, kwa namna ambavyo mmetuhudumia mambo ya chakula, malazi na mengine mengi. Mungu wa mbinguni awabarikie sana. Napofanya hivi naona kuwa hivi, nakuwaje mtu wa Mungu? Washukuru kanisa la Bwana kwa ajili ya mchango wenu, kwa ajili ya sadaka zenu, kwa ajili ya kunisafirisha, kwa ajili ya mambo mengi sana ambayo mmefanya nijisikie vizuri katika mji wenu. Mungu wa mbinguni tena awabariki sana. Nitawakumbuka sana, nitawakumbuka sana. Nimeziona fadhili za Bwana tangu hata nilipokuja mwaka jana. Niliwaona ni watu wema, niliwaona ni watu ambao mnapenda watumishi wa Mungu. Hivyo basi hata nimekuja mara ya pili ninajua ninapokwenda. Amen. Kwa hiyo hebu itika amen. Sijui kwa sababu nimezoea amen. Kabla sijaendelea na mengine yote, nimkaribishe mwanangu ajawage, aliwasalimia pia wage. Karibu.
Mengi ameshaongea mama, labda tu kwa kuongezea niseme baba na mama, tunawashukuru sana kwa huduma yenu. Asante sana kwa sababu mlikuwa pamoja nasi kwa ukaribu kabisa, mmetuhudumia, mmetutunza. Kwa kweli tumefurahi. Tulikaa katika mazingira mazuri, hatukuwa wapweke.
Amen.
Tunashukuru sana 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 baba na mama. Mungu awabariki. Mungu azidi kuwajazia zaidi na zaidi pale mlipotoa, azidi kuwatetea na kuwapigania.
Ndio. Amen.
Wazee wangu ninawashukuru, mlikuwa pamoja nasi, nienda mmerudi, mmetutembelea, tumekaa pamoja na nyie pale. Kwa kweli ilikuwa faraja kwetu.
Sana.
Tunashukuru, hatukuwa wapweke, tulijihisi kama tuko nyumbani.
Amen.
Asanteni sana sana sana. Mungu awakumbuke na familia zenu, awaepushe na magonjwa, awaepushe na shida mbalimbali.
Ndio.
Nigeukie kwa washirika pia, ninashukuru kwa kila mmoja ambaye ameshiriki kutuhudumia, hata kwa yule ambaye hakushiriki, tunaamini mlituombea. Safari ya Mbeya ni mbali sana kufika hapa. Mamangu yeye ni mwenyeji, lakini mimi nimekuja ni mara ya kwanza, sijawahi kufika hii mikoa ya huku. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali hicho. Asante, nimefurahi sana kuwaona watu wa hapa Busega, mkoa wa Simiyu, ni wachangamfu na upendo, nami pia ninawapenda.
Sana. Amen.
Nitaenda Mungu awakumbuke na familia zenu, awakumbuke na watoto wenu, awalinde pia, awazingire pia. Lakini kaka hapo ninakushukuru kwa ajili ya kutubeba, kutuleta, kutufundisha. Sio kazi ndogo, uliacha mambo yako kwa ajili yetu. Tunakushukuru, umefanya kwa Bwana. Bwana akubariki na familia yako. Amen.
Amen. Asante. Asante, pokeeni shukrani zetu hizo watu wa Mungu wa Simiyu Busega katika eneo la Nyashimo. Mungu wa mbinguni atawakumbuka na utumishi wenu. Hivi wangapi waliniona siku nayofika siku ya kwanza? Wachache. Jamani, mimi asili yangu napendaga kelele. Ndivyo nilivyo. Yaani mimi kama hujashangilia haikai sawa. Sasa najua katika nyumba ya Bwana ni sherehe kila siku. Hapa yupo Yesu tunamfurahia. Amen. Upendo Bwana Yesu apewe sifa.
Tena mapacha ambayo sio ya kawaida, watu wanajifunguaga mtoto mmoja, wawili, watatu. Mimi ni zaidi ya watatu. Sasa nataka wewe Mkristo wa hapa, naomba uniletee mtoto wangu hapa. Shika mkono niletee hapa. Niletee hapa mtoto nayejua kabisa huyu ndiye mwenzenu nilimbebea mimba toka Mbeya, nimekuja nimejifungulia hapa. Tafadhali. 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 Naomba niletee mtoto wangu. Naomba niletee mtoto. Afu wewe nasema ndo natoka nje. Kalete mtoto kule. Jamani sioni. Njoo mwanangu wewe. Yuko wapi? Asante. Wale wa kiume wako wapi? Asante mwanangu, Mungu akubariki. Bado wapi? Jana hapo nilihesabu walikuwa 21 usiku, ibada ya jioni jana. Lakini sio hao. Naomba nikuulize wewe, wangapi hawajaja? Mashemas wako wapi watoto? Ina maana hapa mlikuwa mkabiziani. Sina na nijibu sasa. Mzee wa kanisa sijui. Wakati tumewaingiza huko kanisani, mlikuwa mkabiziani kwamba wewe nenda na huyu, wewe nenda na huyu. Mlikuwa mnawaambia tu waende. Wewe mzee wa kanisa. Haya, mashemasi mlikuwa mkabiziani. Uende na huyu, wewe uende na huyu, uendelee kumwombea, uendelee kumsaidia. Mlikuwa mkabidhi. Jamani, mimi naongea na mashemasi huko nyuma. Hebu mashemasi msimame. Alafu naongea na nyinyi mashemasi huko kimya. Naomba msimame, alafu shemasi mwingine yuko katikati kabisa ya watu. Haya, naomba mnipe jibu. Wakati watu wanaingia huko kanisani, huku mlikuwa mnawashauri waende au mlikuwa mnawakabidhi tu mtu fulani na fulani? Nipe maelekezo shemasi. Haya, nianze na shemasi mwenye nguo kama ya kwangu. Mkana wakabidhi majirani zao. Wako wapi majirani zao? Wewe umekuja, unaona aliyefurahi na aliyefanikiwa kuja naye anashangilia. Hebu uliyekabidhiwa mtoto naomba usimame. Uliyekabidhiwa mtoto wa kiroho simama. Amesimama mmoja, au ina maana ni wawili tu. Hebu naomba mje hapa mbele. Ni kesi mwenzenu unafikiri mchezo. Mnaona hapa paka leso zinaloa mbili tatu, nafikiri mchezo. Jasho zinanitoka, alafu nalala hoi, alafu wewe unaniulia mtoto wangu. Hivi shemasi wewe umesema kama mnakabidhi watu. Sasa ni hawa tu mliowakabidhi? Shemasi. Hawa tu wachache. Huko hamna aliyekabidhiwa mtoto. Sasa tunaanza hivi. Kwanza nikushukuru wewe uliyefanikiwa. Na mwingine nani amefanikiwa kuja? Asante. Mungu akubariki uliyefanikiwa. Na umefanikiwa? Umeleta yuko wapi? Wewe yuko wapi? Wewe? Wawili. Haya, naomba mashemasi mje hapa. Tukabidhiane kazi hapa. Tembea basi kwa haraka ili mimi nimalize ya kwangu. Haya. Naomba shemasi, kuna mtu yeyote unamkumbuka ambaye hajaja? Ana jana tu ibada ya jioni tulikuwa na watu 21, lakini naona hapa wako 7. Wewe unao wangapi? Wawili. Wewe unao wangapi? Mmoja. Wewe unao wangapi? Mmoja. Wewe unao wangapi? Wawili. Kwa idadi ya hapa ni wale waliowaleta tu. Sasa naomba hivi, baadaye hao watu tutaomba nao mwishoni wakati wa kumalizia ibada, lakini naomba wakae kiti cha kwanza hivi. Afu nyie mashemas Mtakuwa mna kazi ya kuwafuatilia hawa watoto mkiwa pamoja na hao. Unachukua namba zao za simu, hawa wataenda kufahamu nyumbani mwao, lakini chukua namba yake ya simu. Huyu anayemfuatilia saa nyingine anaweza asiwepo, basi wewe unapigia simu, unamwombea, unamsaidia akiwa na shida, amesafiri, amepata tatizo, inakuwa rahisi kujua ni namna gani huyu mwenzetu tumsaidie. Amen. Naomba wanangu mkakae pale, tuombea mwisho. Hii siti ya kwanza kabisa hii. Siti ya kwanza kabisa hii. Kama kuna kitu kimepungua kiongezeke. Kuna kitu kimepungua. Asante. Mathayo 13 nitasoma ule mstari wa 47. Biblia inasema hivi: tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Hata lipojaa lilivutwa pwani. Wakaketi wakawakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru la moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Tarudia hiyo mistari. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wa kila namna. Hata lipojaa walilivuta pwani. Wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru la moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ukae vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Naenda na muda mfupi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba ameni yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati naokoka mimi nilikuwa nakuta watu wakiambiwa Bwana asifiwe, unakuta watu wanasema amen. Yaani wanaruka, wanaofurahia wokovu. Wakati naokoka mimi alikuwa mtu anapoomba, kwa mfano anapoomba, wale waliopo pale wanayaitikia yale maombi. Unaomba mtu anasema ndio, amen, amen. Wakati naokoka mimi ilikuwa hakuna watu kufumbua macho wakati wa kuomba. Wakati wa kuomba akisema tuombe, manake tufumbe macho. Unaona kabisa wote tumefumba macho. Ilikuwa kama dhambi ukifumbua macho hivi alafu kafumba, ni kama umetenda dhambi. Ilikuwa ni kufumba macho wote. Alafu yule anayeomba tumetulia wote, tuko rohoni. Alafu akiwa ameomba maombi yamekugusa, unaitika amen, amen, amen. Kwa nini unaona unasema ndio, ni kweli, ni utukufu? Yaani unamrudishia Mungu yale yanaombewa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini miaka tunavyoendelea kuishi, miaka tunavyoendelea kutumika, miaka tunavyoendelea kusafiri na Mungu, tunapoteza ladha, inapotea kidogo kidogo kidogo. Sasa hivi ukisikia mtu anaomba, hata ukamwona mtu anasema amen, unaweza usimuone hata mmoja anaitikia maombi. Pia siku za leo, kadiri unapoomba, mchungaji akisema tufunike macho tuombe, watu hawafuniki macho, utaona wanaangalia. Anaweza kaangalia na mtu yuko pale, mwingine ndiye anachati kwenye simu, na mwingine ndiye anajipanga kujiweka nguo sawa, na mwingine anapata muda wa kutoka nje kwenda chooni, maana wamefumba macho. Mwingine ndiye anaenda kuchukua kilichoko kwa jirani kwenda kuchukua wakati wenzake wanaomba. Kwa hiyo ile hali ya wokovu, ile hali ya wokovu original Ladha. Kwa hiyo tuna wokovu ambao hauna. Hivyo basi, kadiri tunavyozidi kwenda, kama hatutasaidiana, tutafika, hatutafika, na mwingine ataishia njiani. Kama hatutasaidiana, ilikuwa unaingia kanisani kwa heshima kubwa, unakusanya mikono, unajua nimekwenda mbele za Mungu, unatafuta kiti pa kukaa, unaenda unatafuta kiti, alafu unaweza ukapiga magoti, lakini pia unaweza ukaomba ukapiga magoti au ukakaa ukaomba. Kwa hiyo ukimaliza kuomba ndipo unaweza kuangalia umekaa na jirani nani. Lakini miaka ya leo watu wakitoka huko anatembea ameweka na mikono mfukoni kabisa, anaenda ananesa na kunesa namna hii. Ananesa, anaingia kanisani, anaweka mikono mfukoni. Akifika anaenda anatafuta kiti, anafuta, anashika mkono, anakuta pana vumbi, ana leso yake mfukoni, anafuta nafuta, anakaa. Na katika kukaa hakai kwa kuomba, anaweza kainama tu hivi, amemaliza. Kweli si kweli? Kama nimesema, wokovu ule tuliokuwa tunaokoka sisi, ulikuwa ukiwaambia Bwana Yesu asifiwe, kila mmoja anaitika, hayupo anayekaa kimya. Sasa kama leo tunasema Bwana asifiwe, leo wanaitika watatu au wanne, manake hao ndio kwa siku hiyo wako hai, wengine wote hawapo kwenye ibada. Hii ni shida ya kanisa la leo. Kanisa la leo liko pabaya. Umenielewa vizuri? Nasema umenielewa vizuri? Na wanaokuja kutuharibia ile ladha, wanakuja kutuharibia ladha uzuri wa wokovu wetu, wale ambao tayari hawana hofu ya Mungu. Kwa hiyo wameingia, hawasikii, hawaambiriki, hawaonyeki, wamekuja wamejipanga, mimi sitaweza kubadilishwa na mtu. Ndio wanaokuja kutubadilisha, ndio wanaokuja kuua wokovu wetu. Naeleweka? Naeleweka? Somo langu linasema juu ya, ndio somo la, kama unaandika andika juu ya alafu jitathmini. Andika juu ya jitathmini, ndio somo langu. Kadiri tunavyozidi kuendelea na wokovu, wokovu unapoteza uzuri, unapoteza raza. Utamuona mtu anaingia kanisani na huku kwenu ni joto, mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada amelala usingizi. Yaani anapiga usingizi mpaka ibada inaisha. Nikisema tusimame, ndiye anasimama. Akisimama anaambiwa tutoke, ndiye anaenda huko, ndio usingizi umeishia hapo hapo. Lakini alipokuwa kanisani amepiga usingizi mwanzo mpaka mwisho. Hivi kama ndivyo hivyo kanisa, kama ndio safari yetu iko hivyo, hebu tujiulize, tujihoji, hivi tutamuona Yesu au hatutamuona Yesu? Kwa sababu wokovu wa kwanza ulikuwa unatetemekewa. Aliyesababisha usitetemeke ni nani? Dhambi. Na pia kilichosababisha mtu awe mwilini, ile juu ya ile juu ya ile juu ya ile juu ya lilipoenda kule kusomba samaki, likakusanya wa kila aina, makonokono, manini manini, yakaingia kwenye juya, yakaingia kwenye nini? Kwenye yarife. Wakati wa kulivuta limekokotwa lile juya, limefika hapa nchi kavu, limechukuliwa yote na makonokono yanaenda sokoni.
Ngalala zinaingia sokoni. Kuna nini samaki zile ndogo zile? Tusangala tudogo tunaitwa hivyo. Tuwe tusangala tudogo. Njegere? Mbegere? Madegere? Aha. Na furu zinaitwa samaki gani? Furu ni dagaa. Jamani, mbona nyie wa huku mnaelewa samaki? Mimi nimekuja Mbeya hata watoto wangu hawajui hizo furu. Mimi nimezijulia huko. Zile furu zina ni samaki gani wale? Sato lakini ndogo ndogo. Kuna mtu ambaye hajui furu hapa? Labda huyu nimesikia niwaambie. Wote tunazijua furu. Sasa basi, kwa kuwa lile kokoro lile limekokoa zote, limebeba furu, limeleta na nini? Ngedere, ngegere, alafu samaki gani zingine? Dagaa, sangara, mbungo, gogogo, mende. Nimekosea? Embe, nembe. Kuna zingine zile zenye miba mikali zile nilizikuta, alafu zina mafuta sana zile. Zina hapa mgongoni na mfupa mkali, alafu na ndio zinazoitwa gogogo. Sasa lile juu ya lile limeenda, limepupwa, limesomba, limebeba wa kila aina. Sasa kwa kuwa limesomba wa kila aina, na vingine vinalika na vingine haviliki, sio lile juu ya lile. Huku nyie mnaiteje? Kokoro. Kumbe kwenye Biblia inaitwa juu ya, kwa kwetu huku tuseme kokoro. Sasa Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo andika pale kokoro, usiandike juu ya, andika kokoro. Maana somo langu linasema kokoro, alafu kujitathmini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka amina yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mimi nisiseme mara mbili, mara moja tu wote tushangilie. Nataka kama tukiweza leo turudi kule tulikotoka, tulete ule uamsho, tulete ile nguvu iliyopotea, tulete ule wokovu wa kwanza. Hakika tutaona nguvu za Bwana hapa zinatembea. Hatutaabudu na mchawi, hatutaabudu na pepo, hatutaabudu, maana wote kila mmoja anajipambania. Yesu apewe sifa. Hiyo ndio naitaka. Ilikuwa wapi hiyo? Hivi ya kushangilia hiyo ilikuwa wapi? Haleluya! Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio ya kiroho hiyo. Sio ya kukaa kama umeweka super glue kwenye mwili. Hakuna hicho. Hiyo ndio ya Kipentekoste. Mhubiri anahubiri, tunasema amen. Tunasema ndio mhubiri. Tunasema ni hakika. Mbingu zinashuka. Mbingu zinafunguka. Anasema kuna mitakatifu iko pale kuniabudu. Wakipita huko anasema kuna kelele za nini? Za ibada. Mungu wao amewashukia. Leo Bwana ametembea. Leo Bwana ameshuka. Hey. Aha. Alafu gonga na mwenzako namna hii. Gonga aliyeshangilia, gonga naye. Gonga naye huyo aliyeshangilia. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa Biblia inasema ufalme wa Mungu unafanana na kokoro. Nimepata kitu hapa. Ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni unafananishwa na kokoro. Kokoro lililotupwa baharini, lilipotupwa baharini likakokota wa kila aina. Jamani, ameni. Aha, ndilo mkupeleka matingo.
Nina matingo wati matingo ngaweni. Kwa hiyo lile kokoro lile lilipotupa baharini ili likalete samaki, lilipotupa likakokota wa kila aina, humo makonokono, humo masiafu na matakataka yakaingia kwenye kokoro, samaki wembamba wakaingia, samaki wanene wakaingia, likaanza kuvutwa kutoka kwenye maji kuja nchi kavu. Na lilipokuwa limevutwa sana likataka kukatika, maana tayari limebeba mzigo mzito. Haleluya. Limebeba mzigo mzito. Sasa likaanza kuvutwa, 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 likafika pale. Lakini Biblia inasema lilipofika pale, yule mwenye kokoro akaanza kuchambua. Kuchambua, sema kuchambua. Kuchambua. Yule mwenye kokoro akawa anachukua samaki anaziweka pale, matakataka anaweka pale, konokono anazitupa, sijui makuni yanatupwa, samaki asiyomtaka anamtupa, anachukua yule mzuri ndiye anamweka pembeni. Jamani ameni. Jamani ameni. Ndipo Biblia inasema hivi, baadaye akaondoka na wale wazuri, wengine asiowataka aliwatupa. Biblia inasema ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho. Mungu atachambua wazuri, atawaweka pembeni, wabaya atawatupa motoni. Ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno walio watakaotupwa. Sasa kanisa la sasa linachukua wote wote wote, likichukua wote wote, linawaingiza kanisani wote wote, halikai na kukaa nao na kuchambua. Sasa wakiingia wote wote, wazinzi wako mo, walevi wako mo, wachawi wako mo, watu wanaingia na mahirizi yao mo. Alikuwa mganga wa kienyeji, akiingia kanisani anaendeleza na uganga wa kienyeji mo. Ndio maana sasa kanisa limebaki linapigwa, linapigwa, maana limekokota toka kule, limeleta, alafu halijachambua, halijakaa na watu kuuliza, wewe ulikuwa na kazi gani kabla hujaja kanisani hapa? Mimi nilikuwa mcheza mziki. Vile vitendea kazi vya kuchezea mziki viko wapi? Mimi vingine viko kwa mjomba, vingine viko kule. Unaoneje ungeleta? Unaoneje ungeleta? Mimi naona siwezi kuleta maana nilivinunua. Aha, unampenda Yesu au unapenda vile vitu? Yesu nampenda na vile vitu navipenda. Kama unampenda Yesu, lazima utupe zile silaha, lazima ile alivyokuwa navyo utupe, ili tuendelee na Yesu, ili uendelee na Yesu. Akisema mimi siwezi, nasema njia hii hapa, kaendelee kule na hivyo homo marufuku kukuona tena hapa, mwisho. Sura yako isionekane hapa, uso wako usije hapa, hapa marufuku, marufuku. Sasa kwa kuwa kanisa limeshapigwa, tukikokota, tumelivuta lile jarife, tumelileta, linaingia hivi hivi hivi. Konokono sikomo. Kwenye jarife mnakutaka vitu gani? Wavuvi wapo? Hebu ukilivuta lile jarife unakuta na vingine vitu gani? Ukivikuta mle kwenye ukivuta sasa asubuhi umeenda kuvuta ile nini kokoro lako, huwa unakutaka vitu gani ambavyo unavitupa kwenye vitu gani? Ha? Ni konokono tu. Viko na vingine. Sura. Sura tunavikuta humo. Nilikwenda pale mchangani pale. Nilikuwa siku asubuhi wanavuta. Tena siku nilienda na washirika wangu, tulikuwa tumeenda kwenye msiba huko nani. Nilitoka na gari yangu hii toka Mbeya kuja kuzika huko. Sasa asubuhi yake Tulipomaliza msiba tunataka kuondoka, tulienda ziwani. Tukakuta, nikasema nangu ngoja nikawaonyeshe wanavyovua mkaone huko, twendeni asubuhi. Niliwapeleka. Nilipofika kule asubuhi tukakutana wanavuta sasa. Wamekazana wanavuta, wamesimama kule wanavuta. Tukasubiria mpaka lifike. Lilipofika ndio tukaanza kuona. Hiyo anachambua. Tukakutana misimu samaki mingine mikubwa, alafu vingine vitoto, vingine havifai, inatakiwa hata vilimi. Nikasema kumbe watoto wangu waliondoka, walipiga piga picha pale, nikasema kumbe ndio hivi. Ambia yeye, mmetembea mmeondoka na ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tena haleluya. Sasa Biblia inasema hivi, vikachambuliwa, vilipochambuliwa vizuri vikatengwa, wenye haki wakatengwa, waovu nao wakatengwa. Hao waovu wakatupwa kwenye ziwa liwakalo moto, wakateketea huko. Wakateketea huko, kukawa na kilio na kusaga meno. Hivi mtu anayesaga meno anasageje? Anasageje meno? Mwingine akanipigia simu, mama, nimezaa mtoto anakula meno, amekula meno yake. Nikasema nakula meno. Akasema nakula meno. Nikasema huyo sio mtoto, pepo. Ana umri gani? Mtoto mwenyewe ana miezi, yani wale watoto wanaoanza kuota meno. Anatafuna meno, anayala meno eti usiku kucha. Ukiona mtoto anakula meno, yani huyo shetani amemkamata. Huyo sio mtoto, kemea pepo ndilo lilokaa ndani yake, na anaweza akakung'ata na ziwa akaondoka na ziwa lako. Pambana naye mpaka mtoto afunguliwe. Sio kitu kidogo cha kutafuna meno yake. Anaanzaje kula meno wakati meno yako mdomoni mwake? Kinachotafuna meno ni kitu gani? Kwa hiyo sasa basi, katika mazingira hayo nilipokuwa nimeendelea, nikagundua ndani ya lile jarife kuna vitu vitakataka vingi. Jarife likitupwa linakuja na vitu vingi. Vingine vilikuwa vinapita chini kwa chini vikanaswa, vingine vilikuwa vinajitembelea vikanaswa, samaki zilikuwa zinapita zikanaswa. Kwa hiyo kuna kunasa vitu vingi. Tili ya Injili inapohubiriwa uwanjani hapo. Hii mimi nimehubiri Injili siku zote tano na leo namalizia. Ndani ya Injili ile ninapohubiri neno la Kristo linaenda linanasa kila kitu. Yoyote anayepita anapokea, yoyote aliyesimama anapokea, anayetembea anapokea, aliye mbali anapokea, aliyesimama anapokea. Ile jarifa linapita kote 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 kote. Kwa linapopita lile jarifa ile, Injili imefika kwa watu. Sasa wamekokotwa sasa. Injili imewaleta kwa Mungu. Jarife limetoka kwenye maji, panatakiwa sasa kukaa na semina ya maelekezo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sisi walokole tumepigiwa hapa, tunapigwa hapa. Tunamfurahia sana mtu anapookoka. Anapookoka huwa tunasherehekea sana. Lakini tunasahau, je, huyu aliyeokoka amekuja na nini? Je, anakubali kuacha? Kwa kuwa hatukai nao, tumewaacha. Mwisho wa siku sasa, kama libebelea, kumbe kule alikuwa mganga, kumbe kule ana hirizi, kumbe kule alikuwa mchawi, hatujamuuliza, tunajikuta anaendelea ndani ya kanisa. Kanisa linaanza kumezwa, kanisa linaanza kumezwa, linakosa maombi, linakosa ibada, linakosa kufunga. Kumbe tayari tumekokota na vyura viko humo na makonokono yako humo, hatukukaa nao tukawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani mtu anapookoka, wakati mtu anaokoka, mtu akiokoka, kama alikuwa na madawa nyumbani, sio ya kuroga tu, ni dawa zile zingine za kuponya tumbo, zingine za kuponya kichwa, sio. Anapookoka alikuwa analeta, anasema hizi nilikuwa natumia, walinipaga za kutumia, tunamwambia hizi tunatupa sasa hivi nimeokoka usitumie. Amen. Wapendwa wa Yesu apewe sifa. Mimi nilikuwa na hirizi ilifunga huko kiunoni. Kuna mtu anaweza akanywa mwenzake kiunoni ikiwa kuna nini? Hivi nianze huyu nianze kumgusa gusa. Sasa atasema mimi hapa ni mchawi. Nianze kuka. Hebu tuangalie kama kuna hirizi. Na unaweza kuwa na hirizi. Anatakiwa yeye mwenyewe aseme mimi nina hirizi.
Ninafunga hirizi huwa ionekanaje, huwa inafungwa. Tena na Wasukuma ni hatari wa hirizi. Wasukuma. Wasukuma. Wasukuma ache kabisa. Yaani Wasukuma wanaamini dawa kuliko kitu kingine chochote. Anaamini akipewa, anaamini yani hicho ndio cha sawa sawa. Anaweza akasema Mungu mayo. Mungu hapana. Mimi hii nilipewaga. Nilipewaga na nani babu mnamwiteje? Goko. Nilipewa na goko. Sasa niache tena nilipewa na goko. Mayo. Nilipewa na goko. Anasema siwezi kuacha. Lakini kwa sababu huyo mtu anayesema mimi siwezi kuacha, tunamwambia kwa kuwa hutaki kuacha, kwa kuwa Mungu humtaki, unataka ubaki na ilizi, mlango ule pale, kwa sababu umekataa kuacha. Sisi tunataka tutoe, tukate tuna choma moto. Nilikuwa nahubiri pale nani? Pale Nyehunge pale. Sengerema Nyehunge, nilikuwa nahubiri kwa mkutano mwaka mmoja. Wakati nimehubiri pale, nikashangaa hirizi toka huko. Akarusha madhabahu. Nilipokuwa nahubiri kama hapo nikuta tu kitu kinaanguka mbele yangu. Nikakiangalia, nikashika. Nikasema hiki cha nani? Hakuna aliyejitokeza. Nikasema cha nani? Hakuna aliyejitokeza. Sasa nikasema wewe uliyetupa hiki umefanya vizuri sana. Hata kama sio hutaki kujionyesha, lakini umechukua jambo la busara la kutupa kwamba hakina msaada. Msaada wangu namtaka Yesu. Haleluya. Niliposema hivyo, nilipoendelea sana, injili yangu ikanoga, ikanoga sana, ikanoga. Nikashangaa nyingine. Nikasema huyo ndio Yesu, sawa hapa. Endeleeni kurusha, endeleeni kurusha, ili siendelee kuja hapa. Mtu ukiokoka, huo ndio wokovu wa kutoa vitu ambavyo unaona vya shetani, unavitupa. Bwana asifiwe sana. Sio unabaki navyo tena. Hautaki kubaki navyo tena. Ukishaokoka unampata Yesu peke yake. Hutaki kubaki navyo. Injili hii inaihubiri si kwa ajili ya hawa, si kwa ajili ya hawa, nahubiri kwa ajili ya wote. Sifikiri nahubiri kwa ajili yao, nahubiri kwa ajili ya wewe uliyeshikilia, unasumbua wenzako ndani ya ibada. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Unasumbua Mungu, ibada haziendi, maombi hayaendi, vipindi vinasumbua, utoaji umekuwa mgumu kwa sababu wako watu wameshikilia mambo ambayo ni ya shetani. Wapenda Yesu apewe sifa. Mnafikiri tunapambana, tunapambana, kumbe ni hatari. Wako watu wanayo vitu vya kufanya. Kaka yenu kanisani kwangu kulitokea mtu kama huyo. Alitokea mdada mrembo mzuri mweupe. Alikuwa yani, alafu nimetoka kwenye injili kama hivi, narudi kanisani nikamkuta yumo kanisani. Na kwa sababu nimemkuta, nikafikiri labda ni leo tu amekuja, nikashangaa tena Jumatano namuona, namkuta tena Ijumaa yupo, namkuta tena wiki ijayo. Tukaendelea mwishoni nikakuta, ngoja nimuulize, mwanangu wewe nakuona ibadani hapa, sijui umeokoka wapi lini? Akasema mchungaji, mimi niliokoka kwenye mkutano wako, ulikuwa unahubiri airport. Niliokoka kule Pentecost, ulihubiri, ulialikwa ufanye mkutano, mimi niliokoka pale. Nikasema uliokoka pale. Sasa nikaendelea pale ulipotuacha, nimesali pale, alafu nimeona sasa nimepanga jirani huku karibu na kanisa. Nimeuliza hili kanisa gani? Wakasema la EAGT, mchungaji nani? Viki. Nikasema huyo ndo mama yangu aliyenihubiriaga airport. Kwa hiyo mimi nimekuwa mshirika, takuwa hapa mama, tutaendelea kumtumikia Mungu. Nikafurahi nimepata mshirika. Kumbe nimepatikana. Kumbe nimepatikana. Nikamkaribisha, Karibu mwanangu, endelea na ibada hapa. Mchungaji wako umemwaga sana, nimemwaga. We alipokaa mle kanisani sasa hatujui alifanya alianzaje, kumbe amekuja pale kwa kazi maalum. Kumbe kwa kazi maalum. Lakini sitaki nifafanue ile kazi maalum. Na hivi ninavyosema ni marehemu alishakufa. Usicheze Mungu. Mungu ni hatari. Wewe uliyeshikilia siku watu hawa wakagundua, Mungu akawaonyesha kwamba yuko mtu anayetusumbua, wakamlilia Mungu, takaukia usingizini. Yaani utajikuta umeamka umekufa. Batondani alikuja Mbeya akasema la, akasema zile kona zile kona mchungaji zile nimkaribisha Mbeya, akasema unakufa kabla hujafariki. Akasema Mbeya, Mbeya, yaani nilipoziona zile kona nilikufa kabla sijafariki. Watoto wangu walicheka kweli kweli. Ulikufa kabla hujafariki. Nilikufa kabla sijafariki. Sasa wewe uliyekaa na ilizi ndani ya nyumba ya Bwana, umesoma, umekuja hapa, kumbe umebeba vitu vyako, utakufa kabla hujafariki kabisa. Sharti ni kuvileta. Chukua kwa ujasiri wote, lete kwa Bwana, mwambie Bwana, mimi sitaki kukaa na vya hii.
Jana na leo na hata milele, jina lako Yesu ni kuu sana.
Jana na leo na hata milele, jina lako Yesu ni kuu sana.